Miezi 12 yote amevaa vyeo vya kimbingu.
Oh yes.
Sio mwanamke mwenye kugonganisha maneno, mwanamke wa maombi, mwanamke mcha Mungu, mwanamke anayetafuta uso wa Bwana, mwanamke aliyejidhila, aliyejiziki kwa ajili ya Bwana, mwanamke ambaye akijitazama anauona uwepo wa Bwana katika maisha yake, mwanamke ambaye Bwana anakaa ndani yake, mwanamke ambaye watoto watakaosaidia jamii, watakaoisaidia dunia, watakaogeuza dunia na kumwelekea Mungu. Kama kuna mwanamke huyo leo, apokee nyota 12, apokee upako wa nyota 12. Piga kelele, sema napokea dabo dabo. Unaona wenye neema wameshaanza kupokea, sema amen, haleluya.
Amen.
Maana yake Januari utang'ara, mwezi wa pili utang'ara, mwezi wa tatu utang'ara, mwezi wa nne utang'ara, wa tano utang'ara, wa sita utang'ara. Hata wakunyanyase wewe utang'ara, hata wakuzuie wewe utatoboa, hata wakukamate wewe kamba zitakatika, maana umevaa vyeo vya kimbingu. Sema amen.
Amen.
Leo ni siku ya kuachilia upako wa nyota 12. Nasema wale walio tayari leo watavishwa vyeo vya kimbingu, watavishwa nyota 12 na zile nyota zitawaongoza. Bible inasema ya kwamba mamajusi wa mashariki wakaiona nyota ya ajabu, ile nyota ikang'ara, wakajiuliza nyota ni nyingi, lakini kuna moja inang'ara tofauti na zingine. Amechaguliwa na Bwana. Kuna mwanamke leo anabeba agano, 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 agano la neema. Sema ameni, sema amen.
Amen.
Sema ameni, sema amen.
Amen.
Sema ameni, sema amen.
Amen.
Sema ameni, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Watu ni wengi, lakini yuko mmoja ambaye amevaa nyota ya ajabu. Wale mamajusi wanasema tumeona nyota ya mashariki, tumeona nyota, tumeona nyota iking'ara. Iko nyota itasimama juu yako, iko nyota leo itasimama, na wala si moja. Kulia zitakuwa sita, kushoto sita. Miezi 12 utang'ara, miezi 12 hautang'ang'ana, miezi 12 hautasota, miezi 12 roho za madeni zitaondoka, miezi 12 roho za magonjwa zitanyamaza, miezi 12 mauti itakamatwa, itashushwa chini, miezi 12 ajali zitazuiliwa, miezi 12 hakuna kuzaa mapoza, miezi 12 hakuna kutoa mimba, hakuna kuharibu mimba, miezi 12 roho ya utasa inakimbia. Wako watu wachache Bwana ananiambia wanakwenda kuvishwa nyota. Wale wachache waanze kupokea, waanze kupokea. Haleluya! Vyeo vya kimbingu, vyeo vya kimbingu. Huyu mwanamke anaonekana amevaa vyeo vya kimbingu. Ni mwanamke wa imani, ni mwanamke jasiri, ni mwanamke aliyekusudiwa, ni mwanamke aliyebeba agano la Bwana, ni mwanamke asiyejichanganya, ni mwanamke ambaye hajakaa kwenye vikao na baraza la wenye mizaha, ni mwanamke ambaye tangu kuwepo, tangu akiwa tumboni mwa mama yake, Bwana alimchagua, Bwana alimtenga kwa kusudi la kubeba agano la Bwana. Leo wewe uliyetengwa na Bwana, nyota yako ing'are. Mashaka nasema uliyetengwa na Bwana, nyota yako ing'are, nyota yako ing'are, nyota yako ing'are. Hakuna wa kuizima, hakuna wa kuizima. Haitazimika mchana, haitazimika usiku, haitazimishwa na chochote. Giza halitashinda nuru, nuru yang'aa gizani, wala giza halitaishinda nuru. Ainua mkono, sema e Bwana, sema e Bwana, niko hapa, mwanaume wa agano, mwana Bwana, usinipite mwana wa Daudi, unapozuru wengine usinipite.
E Bwana, e Bwana, niko hapa, mwanaume wa agano, niko hapa Bwana, nipite mwana wa hapo usinipite.
Maombi saba, maombi saba yakavunje madhabahu saba zinazotesa maisha yangu.
Maombi maombi saba, ukavunja
Maombi saba yakavunje madhabahu saba Zinazotesa maisha yangu.
maombi saba, ukavunja madhabahu Zinazotesa maisha yangu.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tangu sasa nyota yako ing'ale. Nyota yako ing'ale. Nyota yako ing'ale. Waliosema utafanikiwa, nyota yako ing'ale. Waliosema tutaona kama atavuka mwaka, nyota yako ing'ale. Waliosema tutaona kama kazi zake zitainuka, nyota yako ing'ale. Nyota yako ing'ale. Ing'ale mchana, ing'ale asubuhi, usiku na mchana, nyota yako ing'ale. Waliosema huyu ni wa hivi hivi, wauone utukufu wa Bwana. Waliokuona wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Usijione wa kawaida, usijione wewe ni mtu wa Nzega Nzega. Nzega hii pana Mungu wa kweli atakaye kutukuza, atalitukuza jina lako. Madhabahu hii ni madhabahu ya moto, ni madhabahu ambayo Bwana anaikubali kwa mji wa Nzega kwa ajili ya kutoa majibu ya watu. Leo utaondoka ukiwa umevishwa vyeo vya kimbingu, umevishwa jua, umevishwa mwezi, umevishwa na nyota 12. Halitasalia jambo juu yako. Ora mashandara makaina mashaka. Yes, huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Tunamtaka Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayeweza kushuka akawabatiza watu kwa ubatizo wa moto. Yohana anasema mimi naliwabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu yeye atawabatiza kwa moto. Nami ninauamuru moto uweze kumbatiza mtu mmoja ambaye shetani alimwekea vifungo, kamba zianze kukatika, kamba zianze kukatika. Ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto uanze kupita kiti hadi kiti, kiti hadi kiti, kiti hadi kiti, kiti hadi kiti. Ubatizo wa moto. Yule ambaye kamba za mauti zimemfunga zikatike kwa jina la Yesu. Yule ambaye kamba za uharibifu zimefunga zikatike kwa jina